Tutakapoandaa makongamano mengine ya vijana kwa mfano mzuri huu wa kuigwa, na niombe Waislamu kote nchini, jumuiya zingine ziige mfano wa makongamano haya. Tuangalie vijana hawa kwa takwimu hizo, zitatusaidia kujua tunaongea nao nini na tuwape stadi gani za kuenenda nao. Lakini eneo ninalotaka kulizungumzia ni watu wenye umri wa kufanya kazi Tanzania. Hii ina changamoto kubwa sana. Ukichukua watu wenye umri wa kufanya kazi Tanzania kwa mujibu wa sensa zetu, utaona kwa mkoa wa Mwanza ni asilimia 52. Ina maana zaidi ya asilimia 48 ni wategemezi. Viongozi wetu wa dini, hili litabidi mliangazie katika mawaidha, mahubiri na mafundisho ya madrasa. Unapokuwa na kiwango kikubwa cha utegemezi, kina athari kubwa sana katika maandalizi ya Waislamu katika mapokeo ya Waislamu katika nyanja mbalimbali, na namna gani tutatumia umuhimu wa takwimu hizi katika maandalizi ya vijana wa Kiislamu ambao ndo wana nguvu, ndo wazalishaji, ndo wazazi watarajiwa, ndo mashehe watarajiwa, ndo walimu wa madrasa watarajiwa. Nije kwa walimu wa madrasa. Nimefurahishwa sana kuona moja ya maada muhimu iliyotolewa ni maadili, tabia na mahitaji ya kiakili ya mwalimu wa madrasa. Niombe JUKUSUTA tutoke kwenye vigezo vya sasa vya uandalizi wa walimu wa madrasa, twende zaidi ya hapa. Tutengeneze miongozo itakayorahisisha mwalimu wa madrasa afundishe mapokeo ya kidini kwa Kiswahili fasaha, kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, na hii itatusaidia watoto wetu kushindana tunapokwenda kwenye jumuiya na makongamano ya kimataifa. Eneo lingine, twende tuwafanye walimu wa madrasa kazi yao isiwe madrasa tu masaa 12, tuwajengee stadi za kiuchumi. Ni wakati muafaka kufika mahala walimu wetu wa madrasa lazima wawe na kigezo cha ziada cha maarifa mengine, cha stadi nyingine ambazo anaweza akatumika ama kwa shughuli za Kiislamu ama za ujasiriamali ama za ajira, na huku akiwa anafanya shughuli zake vizuri. Lakini eneo lingine ambalo ningependa kuliongelea kupitia kongamano hili ni matumizi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na Uislamu. Tuombe walimu wetu muandae makongamano mengi sana. Badala ya kulalamikia mitandao ya kijamii inatupotoshea maadili, inafifisha Uislamu. Ni wakati muafaka wa Waislamu. Qur'ani ndio bingwa wa kila kitu, hakuna kitu hakikutabiri, itabiri hata haya. Lakini namna gani tutatoka kwenye kulalamikia mitandao ya kijamii, maendeleo ya TEHAMA tuyageuze kufundisha ni yapi manufaa ya teknolojia ya habari kwa jicho la Kiislamu, kwa kijana wa Kiislamu, kwa mama wa Kiislamu, kwa mwanaume wa Kiislamu, na namna gani tutanufaika nazo kwa njia za mawaidha na uendelezaji wa Qur'ani na suna za Mtume.
Ndugu zangu, nafasi niliyopewa ni ya shukurani, na hata hivyo shukurani hizi ni kwa niaba ya Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, JUKUSUTA. Ni kawaida ya JUKUSUTA kuwa na shughuli maalum kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwaka huu tukaona tuje kwa namna yake, tuwe na kongamano kabla ya Maulidi. Bila shaka mtakuwa mmefaidika kwa baadhi ya yale yaliyoletwa hapa. Lakini kwa sababu mwezi wa Ramadhani mwaka huu umepambana na mwaka wa uchaguzi, kwa kawaida yetu tukachagua mada ambazo zitaiponya nchi. Miongoni mwa mada hizo ni kuzungumzia habari ya mihemko. Lazima tuwe wa kweli, na walengwa wa tatizo kubwa la mihemko ni vijana. Kuna maisha baada ya uchaguzi, tuseme wote, kuna maisha baada ya uchaguzi. Tukasema linda amani, tuseme wote linda amani. Tukasema chagua kwa hekima. Kauli mbiu yetu ni mambo matatu: kuna maisha baada, linda amani, chagua kwa hekima. Kwa nini? Kwa sababu na kwa nini tuwalenge vijana? Nyie ndio mnao target, yani nyie ndio target. Na ukweli unabakia kuwa ukweli, ukiuficha ukweli ni tatizo.
Vijana wa Kiislamu ndio majority, baadhi yao wako mitaani. Ikitokea tatizo la mwanakikoko kuhamasisha fujo, akatokea mwanasiasa yoyote akahamasisha fujo, chukueni hiyo. Mimi naamini watakayedhurika zaidi, kama vijana wako 100, basi 70 inawezekana wakawa vijana wa Kiislamu. Sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kupaza sauti kuwashtua vijana wetu. Asitokee mtu akawahamasisheni fujo, asitokee mtu akawahamasisha maandamano, asitokee mtu akawahamasisha kusema tugomee uchaguzi, sijui mpaka kieleweke. Mtamwambia bwana, kaa wewe mwenyewe na familia yako, mtengeneze utaratibu wa hicho kinachotakiwa kueleweka. Lengo letu ni kudumisha amani na utulivu, mshikamano baina ya Watanzania.
Ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni nini? Ukatili wa kimwili ni ile hali ya kusababisha majeraha mwilini kwa kutumia vitu vyenye ncha kali. Lakini aina ya pili ya vitendo vya ukatili ni ukatili wa kihisia. Wasukuma wenzangu wanasema ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni ile hali ya kupewa maneno yanayochukiza au yanayokera, yanayoudhi akili na kudhalilisha utu wa mtu. Ukatili namba tatu ni ukatili wa kingono. Ukatili huu ndio unaongoza matukio yake ndani ya nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika. Mfano wa vitendo vya ukatili wa kingono ni pamoja na ulawiti, kubakwa na kuingiliwa pasina ya ridhaa. Jambo la pili, kwa vijana wenzangu, tujifunze elimu ya dini kwa sababu ndio msingi mzuri wa maisha mema mbele za Mungu, lakini pia na maisha mema kwenye jamii ambayo tunaishi nayo. Nipende kuwashukuruni wote kwa kunisikiliza. Ninaitwa Abdul Hakim Abdul Nuru, ndiye katibu wa SMAUJATA mkoa wa Mwanza.
Hao wanaokusanywa na kuelezwa sio viziwi, sio vipofu, wanaona kinachofanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini ajenda ya tatu waliokuja nayo ni kuwahamasisha vijana waingie mitaani kwa ajili ya kufanya maandamano, na hili lina mchango mkubwa kuharibu amani, kwa sababu tunaona maeneo mengi amani imetoweka kwa sababu ya maandamano.
Kijana hawezi kuvaa sahihi bila elimu, hawezi kujua haki ya wazazi bila elimu, hawezi kuwa mkarimu bila elimu, hawezi kuchagua rafiki mzuri. Kila kitu ni elimu.
Unaweza kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele katika skrini yako.